Kwingineko ni kwamba mvua kuu zinazoendelea kunyesha katika sehemu kadhaa za humu nchini zimesababisha hali ya vifo na vile vile maafa kwa watu kadhaa. Ali Manzu basi ametukusanyia mkusanyiko wa baadhi ya taarifa hizo hasa kutoka maeneo ya Tana River.
Mvua inayokisiwa kuwa ya El Nino imekuwa na athari kadhaa katika maeneo ya Garissa na Tana River, huku watu wengi wakiharibiwa makazi yao katika kaunti ya Tana River. Baadhi ya sehemu zilizoathiriwa ni Ziwani, Chwele, Bakuyu na hata Bura Dhima, ambako zaidi ya wakazi 20,000 wameachwa bila ya makao, wengi wao wakiwa na watoto. Si usafiri uliokatizwa, wenyeji kusombewa makazi yao au hata mifugo kusombwa na maji baada ya mito ya sehemu hii kuvunja kingo zake na maji kuingia katika mitaa ya sehemu zilizoathiriwa katika sehemu ya Bura.
Mbuzi wengi wamekufa, ng'ombe pia wamekufa, wanyama kadhaa wamekufa kwa sababu ya hiyo maji ambaye imetoka, ambaye ilikuwa mfuriko wa maji. Mpaka sasa mvua inanyesha na njia imekatika.
Kwa wakulima, mvua hii imewaletea karaha, kwani kando na mifugo kusombwa, mazao yao yameharibiwa, huku wachache wakisalia na nafasi ya kunusuru walichoweza kutoka mashambani mwao. Hata hivyo, mbunge wa sehemu hii ameitaka serikali kuchukua hatua za dharura ili kuwasaidia wakazi waliopoteza mali.
Naomba serikali kuu, serikali ya gatuzi ya Tana River waje na mikakati na waje na pesa ya kusaidia wananchi, kwa sababu nahofia huenda ikawa na athari zaidi sehemu kama Ziwani ama Bakuyu. Nahofia inaweza toka maradhi, kwa sababu watu wametoka kwa manyumba yao, wako kwa barabara na hawana kitu maalum ya kuishi ndani, manyumba yao imekwenda na maji.
Hali ni hiyo hiyo katika baadhi ya sehemu za kaunti ya Wajir, hususan sehemu za kaskazini ambako licha ya mvua hiyo kunyesha, wenyeji hawa ambao waliathiriwa nayo wamesalia kuchota maji haya ili kukidhi kiu chao pamoja na mifugo inayoonekana kando ikinywa maji hayo. Ali Manzu, KTN Leo.